The soil of dreams we rise. Nephew lights the skies. ZoneyetuAlive.
Wood, wood, woo, woo, woo. Mambo vipi watu wangu? Nephew hapa. Nimekuja tena leo, nataka tuongee mambo fulani hivi. Utasikia vizuri. Sasa kuna kitu kimoja watu wanasemaga, watu wengi mmekisikia, happy wife happy life. Hiyo mimi sijui wewe, lakini mimi personally nakubali 100%. Kweli mama akiwa happy ndani ya nyumba, nyumba inakuwa happy. Sio lazima kwamba eti baba atakuwa happy, lakini maisha ya ndani ya nyumba yanakuwa happy. Na kama mama akiwa na happy, kila mtu anapata changamoto ndani ya nyumba, watoto na mme. Unanisikia lakini vizuri hapo? Ukigeuza side B, mme anaweza kuwa happy, sio kwamba life ya nyumba iko happy. Na hilo mimi nakubaliana nalo 100%. Sawa bwana. Na mme anaweza kuwa unhappy na nyumba ikaendelea kuwa happy. Mambo yanageuka hapo. Na hilo na mimi nakubaliana nalo asilimia zote. Sasa hii statement kwa akina mama, dada zangu, mashangazi, naona bwana, msiitumie vibaya, kwa sababu kwenye relationship lazima kuna mambo fulani lazima mtatatua. Ni binadamu, matatizo yatatokea. Ila mimi nataka tu niseme, na nimefikiria hii kitu nikaifanyia utafiti miwili mitatu. Unajua kwenye relationship kuna kurumbana, ila mkirumbana mbishane kutokana na mada za pale pale. Usizanie kwamba as long as umeshinda ukawa happy basi nyumba inaweza ikawa happy. Na always sometimes. Na kwa nini nimesema hivyo? Kwenye relationship mnavogombana, kabla mjagombana, let's say mkiwa pamoja, kuna mambo, kuna mme wako anaweza akakwambia yuko ni weakness zake, which inatokea kwa watu wengi, kwamba mimi ni past nilifanyaga hivi labda na hivi, au mligombana in relationship akakiri kweli ameharibu, tumalize yaishe. Sasa mbeleni huko ukairudia ile sentence, kwa sababu mmepata tena mtafaruku, ukairudia ile ili ushinde arguments. Umeona wewe your argument, wanaume wana emotions vile vile. Unaweza ukawa na happy life wewe mwenyewe, lakini sio kweli happy kwenye nyumba. Mwanaume anapokuambia kitu ukakirudia katika argument ili kumshinda, dada yangu, hapo ndoa ndio inapoanza kurudi nyuma. Kwa hiyo hii statement ina maana nyingi, usiitumie kwamba ukiwa wewe happy life inakuwa happy. Unaweza ukashangaa ukapoteza hadi na watoto wakaenda na baba yao. Kwa hiyo mimi na wale wanaume wenzetu tunasema hivi, happy wife, happy husband, happy life. Sasa usikiache kimoja pembeni. Hakuna mtu atamchukua mume wako, utampeleka wewe mwenyewe. Hii statement Nephew imekuonya. Mimi nawapendeni nyinyi jamani, mimi nawapendeni jamani, mimi nawaambieni mambo mengi kweli kweli, jifunzeni basi. Hey, what wo wo wo. Mpaka kesho na kesho kutu nipo pamoja.